Karibu kwenye kipindi kizuri, kipindi cha Focus on Destiny. Na kukaribisha sana mahali popote ulipo mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki kizuri kupitia GeorDavie TV. Jina langu mimi ni Jacqueline Kesi. Siku ya leo tena kupitia kipindi hiki tuna furaha sana kwa sababu bado tunaendelea kuthibitisha, kuongelea kazi ambazo baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie Balozi wa Amani ameendelea kuzifanya kupitia mkono wenye nguvu, kwa sababu tunafahamu kupitia huduma hii ya Ngurumo ya Upako maelfu ya watu wamedumu kufunguliwa, wengine kwa njia ya matamko ambayo ameendelea kututamkia kwenye maisha yetu siku hadi siku. Wapo wengine ambao Nabii Mkuu alidiriki kuwashika moja kwa moja kupitia mkono wake, lakini yote katika yote tunafurahi kwa sababu yote hayo yametuzalishia baraka kubwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mahali popote ulipo ninakukaribisha. Kupitia kipindi hiki tunaendelea kuona kazi ambazo Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie Balozi wa Amani ameendelea kuzifanya katika maisha yetu. Wengine ni wa miaka ya nyuma ya zamani kabisa, lakini matamko yake bado yanaishi. Hapo ndipo ambapo tunaendelea kusema kila siku, kwa kweli neno au tamko la Nabii Mkuu ni sheria. Anapolitamka kwako, haijalishi litatumia muda gani, ni lazima litaota tu. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki siku ya leo Focus on Destiny, bado tunaendelea kuthibitisha kazi ambazo Nabii Mkuu ameendelea kuzifanya kwenye maisha yetu. Na leo pia niko na mgeni wangu hapa. Najua unatamani, una shauku ya kuangalia ni nani huyo ambaye tuko naye siku ya leo, ambapo Nabii Mkuu aliwahi kugusa maisha yake katika miaka ya zamani sana na mabadiliko yake aliyokuwa nayo katika nyakati tunazoziishi kwa sasa hivi. Hapo lazima utajua neno la Nabii Mkuu ni sheria. Bila kupoteza wakati, nikukaribishe tena tuone watu walio focus na matamko ya kinabii. Karibu.
Focus on Destiny.
Karibu sana.
Nashukuru sana, asante.
Tunafurahi siku ya leo kuwa na wewe hapa GeorDavie TV, na tuna mambo mengi ambayo najua watazamaji wanatamani kusikia, kuona kazi ambazo baba yetu wa kiroho kwa njia ya matamko ameweza kuzifanya kwenye maisha yako. Lakini jitambulishe kwa watazamaji wajue wewe ni nani, umetokea wapi, kwa kifupi. Karibu.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu wa babangu kwa kunipa kibali ya kuwepo mahali sahihi. Ni madhabahu yetu ambayo tumekuwa mara nyingi tukisali na tukuwepo.
Ndiyo.
Kwa majina yangu mimi naitwa Elpokea Maglan Pelo. Ni mzaliwa wa Arusha Makuyuni. Ila pia ni mkazi wa Kisongo.
Ndiyo.
Ndio.
Sawa kabisa. Karibu sana Elipokea. Tuna mambo mengi ambayo tunatamani kusikia kwako. Kwa kifupi tunatamani kujua historia yako kwa sababu tunapoongelea kazi hizi huwa sisi tunarudi kwenye maktaba yetu hapa ya Ngurumo ya Upako, na kuna kazi ambazo tunakuwa tunaziona Nabii Mkuu amezifanya kwenye maisha ya watu kwa miaka ya zamani sana. Na tunafurahi kwa sababu maktaba yetu hivi juzi tumeona kazi zako ambazo Nabii Mkuu aliweza kukutendea. Tunatamani kujua historia yako, ulifahamuje huduma ya Ngurumo ya Upako kabla hatujasema kile ambacho tumekiona kwenye maktaba yetu. Karibu.
Huduma ya baba mimi nimeijulia kupitia mzazi wangu au mama yangu.
Ndiyo.
Before, kabla ilikuwa sisali Ngurumo ya Upako.
Ndiyo.
Ilikuwa nikisali kanisa moja la TAG, japo sitaweza kutaja ni wapi.
Ndiyo.
Nilikuwa mdogo sana na kutokana na mazingira labda ya mzazi mwenyewe, kwa sababu mimi siwezi kujiongelea mimi binafsi, ila naweza nikasema kwa sababu ya mzazi.
Ndiyo.
Mimi sikuwa na ufahamu wa kwamba Jumapili lazima kila mara niende kanisani.
Ndiyo.
Kwa hiyo inapotokea pale inapofika Jumapili, mzazi ananiambia leo ni Jumapili, inatakiwa tuende kanisani. Mojawapo ilikuwa ni sehemu ambaye kweli ilikuwa sipendi kwenda kwa sababu naona kama vile yani sielewi, kwa sababu nilikuwa mdogo. Kwa hiyo naona kama napoteza ule muda wangu wa kucheza, muda wa kufanya mambo mengine.
Yes.
Kwa hiyo mara kwa mara ilikuwa tunaenda TAG, tunakuwa na ile Sunday school, tunamaliza, unacheza, unaona kama siku imeisha, unarudi nyumbani.
Yes. Ndiyo.
Lakini siku zilivyoendelea na kuendelea, mama yangu yeye ndo nafikiri alikuja Ngurumo ya Upako kabla yangu mimi.
Kwa hiyo siku nyingine iliyofuata akaniambia kwamba leo tunaenda NgurumoYaUpako.
Yes.
Baada ya kunieleza NgurumoYaUpako, sikujua chochote kuhusu NgurumoYaUpako. Mimi niliitikia tu na nikaamua kuja kanisani.
Mhm. Ndio.
The first time, siku ya kwanza kuingia tu kanisani, kuna utofauti niliona, tofauti ya kuwa kule nilikokuwepo na kuwa huku.
Ndio. Mhm.
As kama mtoto niliona kuna tofauti mkubwa.
Ndio. Yes.
Kwa sababu kwanza nimekuja kwenye kanisa ambalo ni kubwa tofauti na nilikokuwepo.
Mhm. Yes.
Kwa hiyo nikawa na mshangao ya kwamba mbona ile kanisa ni kubwa ni tofauti na lile nilikokuwepo mwanzoni.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa hicho kitu kikaa kimenishtusha na kunishangaza.
Mhm.
Lakini kitu kingine, wingi wa watu.
Ndio. Yes.
Nilikuta watu ni wengi sana kiasi kwamba mimi kama mtoto nilikuwa pia na aibu kwa sababu nilikotoka nilizoea kuona watu zaidi ya 20, 10, na isitoshe ilikuwa tunaenda tu for Sunday school basi.
Mhm. Ndio. Yes. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nilivyokuja nimekaa kwenye kiti kidogo nikajikuta nina utulivu fulani tofauti na nilikokuwepo, kwa sababu kule ukishaingia kutokana tu na uchache wa watu, mchungaji akishahubiri basi ukishaaga unaondoka.
Mm.
Lakini huku kidogo nimekuja nimeshtuka kuona watu ni wengi, mambo yanayoendelea huku ni tofauti na ya kule.
Yes. Mm. Ndio.
Kwa kidogo yakanijengea kwanza kuwa na utulivu na kusikiliza nini kinachoendelea hapa.
Mm. Yes. Mhm.
Na nikawa niko na concentrate kwa sababu ni vitu ambavyo sijapitia nilikotoka.
Yes. Mhm. Yes.
Kwa hiyo Jumapili hiyo nilikaa kanisani, nakumbuka yani kumbukumbu zangu kama mtoto, nakumbuka nilitulia, sikucheza kabisa, sikucheza.
Mhm. Kwa mara ya kwanza hukucheza kanisani.
Yeah, kwa mara ya kwanza. Wakati when we go back, nilikuwa tukirudi nyuma kidogo, nilikuwa nikienda kanisani nawaza kucheza na wenzangu, nawaza kumuona rafiki yangu naye kaja kanisani, kaja na hichi, lakini huku nilikokuja sikuwa na hayo mawazo.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Wala sikuwa na marafiki, lakini marafiki niliwajenga baada ya kufika, lakini sikuwa na huo muda wa kucheza.
Yes. Mm. Yes.
Nilijikuta ni mtu wa kukaa kwenye kiti na kutulia na kusikiliza neno linaloendelea kanisani.
Mm. Yes.
Kwa hiyo mama ndo alisababisha mimi mpaka nikafika Ngurumo ya Upako.
Ngurumo ya Upako, sawa kabisa.
Sasa baada ya kutoka hapo kurudi nyumbani, nikaa namuuliza mama, hili kanisa likoje?
Mhm.
Maana mbona kama kuna utofauti kidogo. Ila nilienjoy kwa sababu ikifika muda wa kusifu watu wengi wanaimba na mimi nacheza na furahi, vyombo vya mziki, vitu viko vingi, kwa hiyo nikawa na mshangao.
Yes. Yes. Vyombo vya mziki. Yes.
Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani natamani tena nimwambie mama tunaenda lini kanisani.
Mm. Ndio. Wow.
Wakati tukirudi kipindi cha nyuma ilikuwa mimi sitaki kwenda, ni mpaka nilazimishwe kwenda kanisani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo naweza nikasema mama ndo aliyechangia mara nyingi mimi kupajua Ngurumo ya Upako.
Sawa kabisa.
Yeah.
Ni utangulizi mzuri kwa sababu tukianza sasa moja kwa moja kama wasikilizaji walivyosikia historia yako kwa kifupi, wanakuona sasa hivi ni kijana alafu umeongelea habari za nikiwa mtoto, nikiwa mtoto.
Yeah. Yeah.
Basi mimi katika pekuzi zangu za maktaba yetu hapa Ngurumo ya Upako, tuna tarehe 1, tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2009. Tunaona kuna tukio ambalo Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie alikufanyia kwamba ulikuwa una shida ya kama vipele, mapele kichwani, na kwa tamko lake yeye akawa amekutamkia na akakupa kitambaa chake akakuwekea kichwani. Lakini kabla hatujaelezea sana, ngoja turudi studio waweze kuonyesha hizo harakati za ukiwa mtoto mdogo mwaka 2009 tarehe 18 mwezi wa 6 ilikuwaje, alafu nirudi kwako. Karibu sana studio.
Focus on Destiny.
Asante Yesu. Mtoto ameanza kukauka. Njoo. Ngoja kwanza. Nilikutamkia Jumanne kwamba vidonda vikauke. Umeona vimeanza kukauka? Leo ni siku ya Jumanne, Jumatano, leo Alhamisi. Look at this. Alikuwa na vidonda Jumanne, alivaa kofia, vidonda vilikuwa vinatoa damu kabisa. Unakumbuka? Nikakupa kitambaa, nikakwambia, nikakuwekea kichwani, alafu kavaa kofia. Umeona mwenyewe maendeleo? Natamka ya kwamba sasa mpaka Jumapili viwe vimekwisha. Kwa hiyo kama ni makovu yamemalizika, yamemalizika, sawa? Uko huru. Haleluya. Neno la nabii wa kweli ni dawa. Amen. Haleluya.
Focus on Destiny.
Tumeweza kuona picha hiyo na tunakuona ulikuwa kijana mdogo. Unajua watu wanaweza wakaangalia wakasema, ha, mbona huyu ni kijana sasa hivi mkubwa mzuri hivyo. Kijana ameenda juu, lakini kumbe ulimfahamu nabii mkuu ukiwa mtoto mdogo kama walivyotuambia. Hebu tuelezee hichi kisa ambacho mpaka kimemshtua nabii mkuu kwamba muoneni mtoto huyu mdogo amepona, nilimtamkia ni siku ya pili, vipele vimeanza kukauka. Ilikuwaje ile hali, ilikukutaje na ulikuwa ni mtoto mdogo mpaka nywele zikakataa kuota kabisa kichwani?
Kwanza imepita ni almost karibia miaka sio chini ya 15 toka tukio lile.
Yes, mwaka 2019 mpaka sasa 24 15.
Yeah. Tukijaribu kuangalia ni kama miaka 15, ni muda sana.
Ndio.
Najua sikumbuki vingi, lakini nakumbuka nilipitia changamoto ambayo ilikuwa kidogo ni ngumu sana.
Changamoto ipi hiyo?
Ilitokea tu nikaumwa, nika na vipele fulani vinanisumbua, vinatoka kichwani.
Ndio.
Hivi vipele kipindi nasoma shule ya msingi, nikawa ni vipele ambavyo vilikuwa sasa nilishindwa kuelewa vilitokana na saluni au vilitokana na nini.
Ndio.
Maana kama ingekuwa ni saluni, ni vitu vilikuwa vinatibika na unarudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu most of people wanaenda saluni na vipele vinatokea lakini vinapona.
Ndio. Yes. Wanatibiwa, yes.
Ila ya kwangu kidogo ilikuwa chronic, ilikuwa ni ilishindikana kwa sababu niliumwa almost chini ya miaka miwili mitatu. Vipele vinauma, vinakuwa vinatoa usaha mara nyingi.
Yes.
Ukikangua, ukivibinya ili labda unajua usaha kipele unatakiwa ukibinya usaha uishe na kile nyumba iishe, alafu ndo panakauka.
Yes. Yes.
Lakini vile ulikuwa ukibinya usaha unaisha, lakini bado kesho asubuhi unakuta imejunda tena. Kwa hiyo kiasi kwamba ni vitu ambavyo vilinitesa muda mrefu sana.
Oh.
Kwa hiyo kipindi hicho nikiwa mdogo naenda shuleni, kwanza vilinishangaza kwa sababu ilikuwa ni vipele ambavyo vinatoa usaha ambavyo vina harufu.
Yes.
Sasa nikiwa darasani marafiki zangu yani nilifika stage kama wananitenga sasa.
Ndio.
Huwezi kukaa na hili kwa sababu hivi vipele vinatoa harufu. Utano unakuwa mwingi, unaumwa, utakuwa una shida gani?
Yes.
Unajua zile response za akili za watu wanazo, yani mtu anapoona kitu anakuwa kuna kitu anakifikiria.
Yeah. Yes.
Lakini sasa kwa upande wangu mimi sikutafakari sana kwa sababu nilikuwa mdogo. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho nilikuwa naona ninaumwa alafu sielewi. Lakini pia nikijaribu kumwomba mama aniambie nifanye nini ili niweze kupona, kwa sababu nakuwa najisikia vibaya ninavyoenda shuleni alafu naambiwa 1 2 3.
Yes. Yes.
Mpaka ikafika stage nikaa sihitaji hata kwenda shule, kwa sababu haiwezekani unafika shuleni unapokelewa, au hata kama ni mwalimu anakugombeza, anachangia na kukuambia ndio maana unaumwa.
Oh.
Yaani unajua ni vitu ambavyo vinatokea mara nyingi.
Yes.
Kwa hivyo sasa vikanibidi nianze kwenda hospitalini kuvitibu, maana naona haviishi na nimejaribu kutumia dawa za asili.
Yes.
Kuna dawa za Kimasai mara nyingi watu wanazitumia kwa kusafisha, wanasema zinasafisha damu kama mchafuko wa damu.
Yeah.
Maana baada ya kufuatilia hospitalini waliniambia ni mchafuko wa damu. Na mchafuko wa damu ndio vinatengeneza, vinatafuta sehemu za kupumulia. Sasa mimi vilitokea kichwani hivyo vipele. Kwa hiyo ndo walivyoniambia ni mchafuko wa damu, wakawa wananitibu sasa kwa kunipa dawa.
Yes.
Nachokumbuka walikuwa wananiandikia sindano nyingi sana. Kwa hiyo ilinibidi sasa shule niliyokuwa nasoma kulikuwa kuna hospitali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sikuwa naenda tena nyumbani, ikabidi mzazi anitafutie rafiki yake jirani pale shuleni, niwe nakaa kwake ili niweze kuamka kwa wakati, niende kwenda kuchoma sindano asubuhi, niingie shuleni, jioni tena niweze kuhudhuria sindano, kwa sababu nilikuwa na umbali wa kutembea kutoka nyumbani kwenda shuleni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nisingeweza kuattend hizo sindano.
Ndio.
Lakini huwezi amini, nimechoma sindano almost zilikuwa karibia wiki mbili nachoma sindano na meza dawa. Hakuna siku yote nimewahi kuona mabadiliko ya kupona au kuona hata dalili ya kwamba napona.
Oh.
Kwa sababu wiki imeisha nachoma sindano, kichwa kiko vile vile.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo ikanibidi sasa nikawa ni mtu wa kuvaa kofia, mishori au kofia.
Boshori ya ambayo nabii mkuu tunaona kwenye unabii hapo akiwa anasema kwamba ulikuja ukiwa umevaa kofia, kwa hiyo ulipofika mbele yake ukaitoa, alafu akakutamkia.
Kilichokuwa kinanifanya nivae ni
Yes.
Ile sasa udhaifu wa moyo kwamba naona watu wananisema.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi nifiche ili hata ninayekutana naye asijue nina shida gani.
Yeah. Mhm.
Kwa sababu after yeye kuona hicho kitu anaanza kujiuliza maswali.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nikibidi nikivaa boshora kofia nikikutana na mtu anajua niko sawa, lakini mimi ndo najua ya moyoni kwamba ninapitia nini au nina shida gani.
Yeah. Nini shida, yeah. Mm. Na ulikuwa mtoto mdogo.
Nilikuwa mtoto mdogo sana.
Yeah.
Lakini mimi ninavyokumbuka nilikuwa siwazi sana kwamba kwa nini naumwa, kwa sababu sijui ni utoto pia. Kwa naona ni vitu vya kawaida, yani lakini darasani pia walikuwa wananitenga kwa sababu sasa kama unaumwa unajikuta tu unakangua kila saa ukicheki hivi damu, kwa mtu anakuwa anapata zile suspect kwamba kwa nini?
Eh. Yes. Damu zinatoka. Mm. Yes.
Alafu ni ugonjwa ambao nimeshaenda hospitalini wameona naenda kila mara, alafu hautibiki, hata kama ni wewe lazima utajiuliza hayo maswali.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyopitia kipindi hicho. Na hayo ndio nilikuwa nimeenda hospitalini, wamehangaika, wameshindwa.
Mhm. Yes.
Sasa nikachoka na ule uchomaji wa sindano. Unajua sasa kila japo kweli mimi sipendi kumeza dawa, ni bora nichome sindano.
Ehe. Ndiyo.
Na ndio maana nilichagua kuchomwa sindano.
Mhm.
Kwa hiyo nikaamua zile sindano zitakausha, lakini hatukuwa na marejesho mazuri ya kupona.
Ndiyo. Mhm. Okay.
Kwa hiyo ikabidi niachane na hospitali.
Mhm.
Ndo mzazi wangu sasa akaanza kuniambia inabidi kuhudhuria Mungu tu kanisani, tuweze kupata maombi, tuone kama tutaona kuna mabadiliko yoyote.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo nakumbuka nikaachana na hospitali.
Mhm.
So hapo nimekuelezea hospitali, lakini sio hospitali moja.
Mhm.
Nishapelekwa hospitali tofauti tofauti.
Unaweza ukazikumbuka ulienda wapi na wapi?
Mount Meru nakumbuka nilipelekwa, nilikuwa mdogo lakini hilo neno silisahau kwa sababu nakumbuka nili leo ni Mount Meru nataka ukachome sindano.
Mhm. Ndiyo, maana mzazi anasema leo ni Mount Meru, leo ni Mount Meru.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo kichwani.
Yes. Mhm.
Na kuna hospitali moja inaitwa Engorora. It's very close to school.
Mhm. Mm.
Ndo nilikuwa na kipindi nilikuwa nakaa kwa jirani ambaye ndo kwa rafiki yake na mzazi.
Mm. Ndiyo.
Na actually ndo hospitali pekee ambayo ilikuwa inahangaika sana na mimi kwa sababu it was very close to school.
Mhm.
Ilikuwa karibu sana na shule, kwa hiyo nilikuwa naweza nikatoka nikaenda nikakaushwa labda na pamba nini ili nikae vizuri, at least niwe na muonekano ambao ukiona unaona kama napona, lakini kumbe hapana, ni vimekaushwa tu kwa muda huo ili niingie darasani.
Yes. Mm. Yes. Eh, lakini mhm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo marafiki walikuwa wakiona hivyo wanaona kama ameanza kuelekea kupona, lakini baadaye wanavyoendelea kuniona wanaona mbona kama vipone, yani wanaanza kuniuliza tena maswali, mbona kama vinarudi upya.
Mhm. Haviponi. Yes.
Nakumbuka vilikuwa vimejaa sana kichwani. Ilifika stage mpaka nywele za kichwa haziwezi kuota kwa sababu haziwezi kupata space za kuota kwa sababu za zile vidonda vilikuwa viko kichwani.
Mm. Ndiyo. Mm. Yes.
Sasa ndo wakati sasa naendelea kuja kanisani.
Mhm.
Kanisani nimeshapazoea, nimeshapapenda. Kama nilivyokuambia mimi nilikuwa sio mtu wa kupenda kanisa.
Yes. Mm.
Nimeshapapenda kweli. Yaani ilifika sehemu kilichonifanya pia nikapenda kanisa ni Jumamosi.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa kuna utaratibu mmoja wa watoto wanakuja Jumamosi ili kufundishwa neno la Mungu.
Ndiyo. Mhm. Mpaka sasa utaratibu huo unaendelea.
Mpaka sasa upo, naamini.
Yes.
Kwa hiyo ule utaratibu ilikuwa ikifika Jumamosi natamani kuwahi kwenda.
Mm. Mm. Yes.
Nakumbuka mama pia alikuwa anakuja, mama Ana Devi. Alikuwa anakuja anatufundisha neno la Mungu.
Mm. Yes.
Sasa tulikuwa tunajengewa msingi wa kiroho kama watoto, kwa sababu naamini tukiwa changanyikeni Jumapili na wazazi, sio kila mtoto atakuwa yuko concentration kule kusikiliza hilo neno.
Mm. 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 Active, yeah. Mm.
Lakini ndio maana tulikuwa Jumamosi tunajenga ule msingi wa mtoto kama mtoto kukua kiroho na kujua neno ni nini au neno la Mungu linasemaje.
Ndiyo. Mm. Yes. Mm. Yes.
Kwa nilivyokuwa nahudhuria kila mara, nilijengeka kwanza kiimani.
Mhm. Mhm.
Hapo ndo sehemu pekee nilikokuja kujengwa kiimani, kwa sababu sikuwa na imani kiivo kwamba, kwa sababu kama kanisa za nyuma nilikuwepo, lakini naombewa, lakini sikupona.
Ndiyo. Mm.
Nafikiri pia sikuwa na imani.
Yes.
Nishaombewa na wachungaji wengi, lakini ile imani sikuwa nayo.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini nilivyokuja hapa, kumbe ukimwamini Mungu kuna kitu kinatendeka.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Yes.
Nilikuwa mtoto lakini niliyashika yale maneno.
Mm.
Yale maneno yalinijenga kiasi kwamba nikikaa hata mwenyewe nyumbani natamani mimi ndo nisikilize redio, asisikilize mtu yoyote.
Yes. Mhm. Yeah. Mm.
Niweze kusikiliza tu maneno ya Mungu.
Yes.
Kwa hiyo nikaa naendelea kuja kanisani na huzuria.
Mm.
Sasa Jumamosi nikishajengwa kiimani, ikifika Jumapili sihitaji rafiki wa kunisumbua.
Ndiyo. Yes.
Nataka kukaa kusikiliza neno.
Mm.
I still look kwamba ni Jumamosi.
Yes.
Kwa hiyo sasa ile imani imekuwa kiasi kwamba sitaki kusikiliza chochote.
Mm.
Nataka nisikilize neno linasemaje.
Mhm. Yes.
Maana baba alikuwa anafundisha sana maneno mazuri ya kujenga.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa nikifika nakaa, natulia, nasikiliza neno.
Yes.
Hapo bado naumwa, lakini naamini tayari nilishajiwekea imani tu kwamba mimi napona.
Mm. Yes. Imani.
Yaani sikuwaza tena kwamba kuna hospitali, kuna wao endapo walishasema kwamba nitapona, lakini hakuna dalili kinachoonyesha kwamba nitapona.
Yes. Mm.
Lakini ilifika sehemu nyingine madaktari wananiambia kwamba bana, ugonjwa sisi tumeshindwa kuelewa kwa sababu kama tumekupa dawa, tumekuchoma sindano, lakini kupona kwako hatujaona dalili yoyote ya kupona.
Yes. Mm. Ya kupona. Na sasa ni mtoto mdogo unasikia maneno hayo.
Hayo nasikia anaelezwa mzazi wangu.
Mm.
Actually mimi sikutilia maanani, ila tu ninavyoona anaelezwa. Kwa hiyo mimi nikaona ni ugonjwa wangu tu kubaki nao sasa, kwa sababu kama mzazi anaweza kuambiwa kwamba hatuwezi kufanya kitu kingine tena.
Yes. Oh. Mm.
Wewe kama mtoto utaongea nini? Huwezi kusema chochote.
Hawezi kusema.
Kwa hiyo mimi niliamini tu kwamba bana wameshindwa.
Mm. Yes.
Lakini pia ilifika sehemu na mimi nilikuwa mdogo, ila nilikataa kabisa kwenda hospitali. Nilikataa kwa sababu ilikuwa ni mtu ambaye ukinikuta nina sindano kila sehemu, nachoma sindano.
Oh. Mm.
Sasa sindano nilikuwa napenda kweli kuchoma sindano, mimi sio mpenzi wa dawa, lakini ilifika sehemu nikaona I have to stop this.
Lakini ilifika mahali ukakataa. Mm.
Sipendi kwa sababu naumia, alafu sioni dalili ya kupona.
Yes. Mhm.
Sasa days and days zinavyoendelea kuendelea na kuja kanisani, tunajengeka kiimani, baba anafundisha maneno.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Kilichonifanya mpaka na mimi nikaamini ninapona, ni katika huduma ya baba kwanza kuombea watu, nikaa nashuhudia, anakuja mtu anaombewa.
Ndiyo. Mhm. Yes. Yes.
Kipindi cha nyuma watu wanakuja na matatizo, wanalala chini na magodoro.
Ehe. Yes, na magodoro, wanalala, anakuja anawaamsha.
Unaambiwa. Nakumbuka nilikuwa mdogo, lakini mamangu alikuwa anakuja kufanya usafi asubuhi ili ya kujitolea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa asubuhi natamani na mimi kuja naye.
Yes.
Lakini sasa nikija nakuta watu wamelala kama siku mbili siku tatu wanamsubiria baba.
Yes. Mm. Yes.
Sasa tukiongelea swala la kumsubiria baba, ile ni imani.
Mm. Yes.
Tayari mtu anaamini kwamba huyu mtu anayekuja lazima nitapata uponaji.
Mm. Yes.
Sasa kama anaweza kupata uponyaji, mimi niliyeko hapa kwa nini nisipate uponaji?
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo na mimi nikaamini na mimi napona.
Mhm.
Nakumbuka kila mara nakuja nafanya usafi, lakini huku namwambia Mungu sihitaji tena kwenda hospitali.
Yes. Ukisaidiana na mama kupanga viti, kuosha hema kila asubuhi Jumapili.
Yeah, kabisa. Kila asubuhi Jumapili. Ndio. Kwa hiyo na actually kwa sababu nilikuwa mtoto, kwa hiyo nilikuwa naambatana naye kila mara.
Yes. Mm.
Akitaka kufanya hivi kama ni ya kanisani nafurahi kwa sababu I know where I'm going.
Yes. Mm.
Kwa sasa kilichokuja kutokea ni kwamba ile imani yangu ilivyojengeka ikawa kubwa.
Yes.
Navyoona watu wanaponywa.
Mm.
Nakumbuka kuna mama pia Kimasai aliponywaga na yeye alikuwa sijui ni uvimbe sijui ana nini.
Yes, hapo kwenye mama wa ngoja tumwangalie kwa sababu tunaona pia kwenye library yetu huyu mama alikuja studio, naona watamuonyesha hapa hivi punde. Alikuja akiwa ana madonda kila mahali, na katika kumfungua mama huyo, nabii mkuu aliongelea kisa chako kwamba namkumbuka na kuna mtoto pia nilishamfungua. Hebu tuwape nafasi kidogo studio waweze kuonyesha siku hiyo nabii mkuu akimfungua mama huyu, alafu tutarejea. Twende break kidogo, karibu.
Focus on Destiny.
Huyu ameanza kuumwa tangu mwezi wa tatu mwaka jana. Chanzo alianza kuwashwa mwili na kujikuna.
Mwezi wa 3 mwaka jana.
Mwezi wa tatu mwaka jana.
Kabla ya hapo alikuwa sawa.
Alikuwa mzima kabisa, hana shida yoyote. Akaanza kuwashwa, akajikuna, akaja, alikuwa yuko kazini, akaniambia mama nawashwa mwili. Mimi nikamwambia labda ni tambazi, oga labda itaisha.
Ni nani wako? Nani wako?
Mtoto wangu mwanangu.
Ulimzaa? Ulimzaa wewe? Ishu yule mtoto aliyekuja ana vidonda kichwa chote, leo nywele zimeota. Mtu aliyekuja na kansa, kichwa kimebabuka, hamna nywele, anakufa. Nikamtamkia kawa mzima hapa hapa, akatupa na wheelchair. Usiname, wewe usiname. Niangalie, niangalie. Nitazame. Nitazame kabisa. Nitazame vizuri machoni. Mungu amenipa mamlaka ya kukufufua na kukuponya. Na kuanzia leo na kufufua katika jina la Yesu Kristo, uwe hai tena, na nyama yako hii irudi kuwa kama ya mtoto mchanga. Na kupulizia pumzi yenye uhai. Wakati napuliza huo unavuta. Kuanzia leo uko hai.
Ya mwaka hujaisha, vidonda vyote vinaondoka, vidonda vyote vinaondoka, nyama itaanza kurudi kama ya mtoto mchanga. Kuanzia leo utaweza kula vizuri na utakuwa salama, na kuwasha kote kunaondoka kwa sababu utakuwa umepona. Hebu fanya hivi mkono wako, fanya hivi, geuza, fanya, nyanyua mkono, unyanyue juu, husisha vidole vyangu. Natamka uhai.
Focus on Destiny.
Sasa mama kama huyu, tunaona wewe ulikuwa ni upande wa kichwa, lakini yeye anapoonekana mwili mzima mpaka mgongoni. Watu hao umewashuhudia baba akiwa wanafungua.
Watu walikuwa ni wengi sana, na ndio maana namkumbuka yule mama
Yes. Watu wenye matatizo kama haya ya huyu mama wa vidonda kama hivyo waliendelea kuongezeka.
kabisa.
Yes.
Basi imani yangu ikajengeka zaidi ya kwamba hata mimi nitapona. Kwa mara nyingi nikiwa narudi nyumbani, mzazi haswa mama yangu ndo alikuwa akinishuhudia ya kwamba kuanzia sasa utapona ukiendelea kuhudhuria kanisani, ukiendelea kumwamini pia na Mungu anaweza kukuponya.
Yes. Ndio. Yes.
Hakuna lisiloshindikana kwake.
Yes.
Sasa nikiwa kama mtoto nilikuwa naamini kwa sababu mama Ana Devi alishatujengea sisi kwamba kumwamini Mungu.
Ndio. Yes.
Kwa basi na mimi nikaa napokea kwamba nitapona.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa napokea as a kid, kama mtoto napona, lakini kumbe ni kama mtoto, ila kumbe tayari imani ipo ndani.
Yes. Yes.
Naamini. Kwa ulikuwa huwezi kuniambia kitu chochote. Ukinieleza swala la hospitali siwezi kukuelewa.
Yes.
Nikaona hacha kwanza nipambane na kanisa. Nilipambana na nyie hospitalini, tumeshindwana.
Yes.
Sasa acha nipambane na kanisa. Baba aliniambia usiogope utapona.
Ndio.
Akachukua mkono wake, akaanza kunishika kichwa.
Kwenye vile vidonda.
Alikuwa ananishika namna hii.
Yes.
Hakujali kwamba vina usawa vina nini. Hicho ndo ninachokumbuka. Hakunitenga, yani alikuwa ni mtu ambaye unaweza ukafikiria kwa nini anashika.
Yes.
Hakupaswa kushika kwa sababu vina usawa na ina damu, lakini yeye alikuwa anaona ni sawa kwa sababu ananiombea, wala hakujali hayo mambo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo
Na tunafurahi sana kwa sababu ile ilikuwa ni miaka mingi nyuma na sasa hivi ni kijana mkubwa, lakini tunaona pia ulikuwa katika utoto wako.
ni miaka mingi sana. Leo ndio.
Tuna rekodi yetu hapa ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2009 ukiwa kila sasa nabii mkuu akiwa anatoka unamkimbilia na alikuwa anakupokea, anakuhug, yani anakukumbatia, anakufurahia.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Ulikuwa unawaza nini kwamba akitoka lazima nijipenyeze?
Yani mtangazaji, ilifika sehemu sasa mimi nawaza baba tu, namwaza baba tu.
Ndio.
Yani naona kama nisipomuona au nisipo hata mhug au kumshika, naona kama sijamuona baba, au kumpungia naona kama sijamuona.
Au kumpungia.
Kwa sababu imagine mtu amekutamkia neno ukapona, wakati ulikotoka umeteseka almost miaka 4 3 unaumwa, watu wanahangaika kukuhudumia wameshindwa, lakini akatokea mtu mmoja tu akakutamkia tamko moja tu ukapona.
Yes. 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 Yeah.
Utachoka kumuona huyo mtu kweli? Huwezi kuchoka, lazima utataka kumuona tena na tena.
Utataka kumuona tena na tena na tena.
Namshukuru Mungu kwa sababu nimeendelea kuwa kwenye madhabahu itwayo Moto na Ngurumo, nimeendelea kumtumikia Bwana. Nimekaa na baba kwenye ibada yake yote ya matamko yake.
Yes.
Nimejaribu kutembea na maneno yake kuanzia nasoma mpaka namaliza, na Mungu amenijalia.
Ndio.
Namshukuru Mungu. Sasa hivi niko najishughulisha na kazi, nafanya kazi ya utalii, ni guide, mwongoza utalii, na nimeajiriwa.
Yes. Yes. Wow.
Lakini pia naweza nikasema nimeajiriwa na nimejiajiri.
Safi sana.
Kwa sasa hivi niko na ajira nilionayo ya kwangu mimi, nauza magari.
Ehe. Mhm.
Nauza magari.
Mm.
Na nanunua magari used na kuuza.
Yes. Okay.
Yeah.
Mhm.
Kwa sababu kwa sasa bado sijafikia level ya kununua mapya au kufanyaje.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo najaribu kununua tu magari used alafu nayauza.
Yes.
Japo bado nazungusha mitaji ya watu.
Mhm. Yes.
Hayo hayo, nategemea huyo anayeleta gari nichukue, niuze, upate chochote kitu.
Mm.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu najishughulisha.
Mhm. Natamani uwajenge sasa vijana ambao wanatutazama. Kuna watu wengine wengi wako sasa hivi kwenye YouTube channel yetu wanaangalia. Unaweza ukawashauri nini hasa katika kuamini matamko ya nabii mkuu ambayo siku zote yamedumu kutupa wepesi kwenye maisha yetu? Karibu.
Tunamwamini Baba kwa sababu amekuwa mlezi katika maisha yetu.
Yes. Mhm. Yes.
Naweza nikasema ameshajenga ulimwengu. Kila mtu sasa hivi anamwamini kwa sababu ya mambo anayofanya.
Mhm. Yes. Mhm.
Hana mambo mengi.
Yes.
Ni tamko, unakuwa uko clear.
Yes. Wow.
Kwa hiyo naomba imani yako ikubebe na uje ukae uyashuhudie mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Usisikilize maneno ya nje.
Kabisa. Sawa kabisa. Una maneno yapi mazuri machache ya kumwambia nabii mkuu kama shukrani yako kwamba alikokutoa na hapa ulipo? Karibu.
Baba, asante na nashukuru sana.
Mhm.
Baba, nashukuru sana kwa kunilea. Mimi bado ni mwanao.
Mm.
Bado nakuwa kwenye nyumba hii kwa sababu naamini nilikotokea na ndio maana mpaka sasa niko hapa.
Mhm. Yes. Mm.
Nakupenda sana babangu, Mungu akubariki, aendelee kukuweka.
Amina. Naamini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tunapohitimisha, tunapenda kusema kwa pamoja, Focus on Destiny.
Ndio. Focus on destiny.
Focus on Destiny.